Kuna story ambayo imeendelea kutrend katika mitandao kati ya Esha Buheti pamoja na ALIKIBA, ambapo Esha amedai kwamba Ali amemblock katika Instagram page yake ili asiweze kuona chochote kile ambacho kinaendelea. Alijitokeza hadharani na kufanya interview akazungumza maneno hayo, lakini kwa mara nyingine tena kuna interview ambayo imefanyika, big shout out kwa Uhondo ya EFM, amezungumza nao na akawa anaelezea kwamba ni kweli ALIKIBA amemblock, lakini sasa mbali na kumblock kuna mengine ambayo Esha ameyaendeleza. Nataka umtazame hapa, baada ya hapo tuendelee kulijadili jambo hili kwa sababu katika mitandao watu wengi kiukweli wamemtukana Esha wakamwambia ni kama anajipendekeza fulani hivi. Hebu tazama.
Kweli ameniblock.
Amekublock.
Yeah.
Sasa jambo jepesi tu.
Ngoja kwanza, ngoja tulia.
Mm.
Yeye kakublock au mmeblokiana?
No, ameniblock.
Mhm.
So alivyo ni block na mimi nikaona acha ni block.
Kwa mmeblokiana sasa hivi eh?
Ah.
Ni block, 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 block.
And block block block. Sababu ni nini?
Yaani najiuliza kwa nini ameniblock.
Mm.
Kama kulikuwa kuna issue angenitafuta tukaongea.
Mm.
Lakini pia ni wakati. Unajua kila jambo na wakati wake.
True, true. Ng'ombe kikubwa.
Kuna wakati mzuri, kuna wakati mbaya, kuna wakati wa kucheka na wa kulia.
Mm. Mm.
Mimi ni mtu mzima.
Mm.
Miaka 38 sasa hivi.
Sana, sana.
Najifunza kupokea vitu vingi.
Mm.
Though siku zote mimi nimekuwa mtu wa kuatakiwa, watu wananiattack sana.
Mm.
Hawataki kuangalia upande wa pili, labda na mazuri yangu, always mimi naonekana nakosea, nafanya hiki. Instagram kuna majaji. Nimeridhika. Kwa sasa hivi I'm happy. Nimeridhika baada ya kujua kwamba mtu ambaye nilikuwa naweza kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha yuko happy ameniblock.
Mm.
Kwa hiyo nimepata jibu sahihi kwamba vibaya mno, vibaya mno.
Unampigania. Ushatukanwa sana kwa ajili yake.
Mimi ni msanii lakini nilikubali kugawa mafans wangu na wateja wangu kwa ajili ya kumsupport mdogo wangu. Lakini kama imefikia hatua hii, ni jibu ambalo liko wazi kwamba I don't need you, kaa kwenye mipaka yako na mimi
Mm.
Kaa kushoto mi kulia.
nikae kwenye mipaka yangu. Ni jibu la wazi na nimelipokea.
Mm.
Mumeo kazaa nje inavyosemekana.
Inasemekana mume wako, baba watoto wako amezaa nje saa na shoga yako kipenzi.
Mume na shoga yake. Ehe, tuambie mwa.
Kiukweli hata mimi hizo habari nimezisikia tena sana sana Instagram.
Mm.
Umeletewa na wambea.
Last week ndio palinoga sana, naambiwa nimepewa talaka.
Mm. Mm. Na mtoto kafanana na babake hatari.
Mm.
Mwanaume mume wangu amezaa nje. Mimi pia nasikia guys.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa kama huyo mwanamke aliyezaa naye anajimudu, amekamilika, amlete mtoto nyumbani.
Ndio. Tumuone. Maana inasemekana Esha mtoto sura ya babake mtupu.
Jamani, Esha. Wa kike wa kiume?
Eh?
Wa kiume.
Inasemekana mtoto wa kiume inasemekana mtoto mwamba kafana babake.
Oh. Sasa yani kama amepata mtoto wa kiume ni raha, kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani nipate wa kiume.
Mm. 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 Kwa
Sema Mungu
Wewe una wakike tu eh?
familia itaungana.
amejalia wa kike tu pia.
Mm.
But kama kweli amezaa nje na huyo mtu ana uhakika kwamba amezaa na mume wangu, anajiamini, anamficha mtoto wa nini?
Mm.
Mwisho wa siku hatuyaombei, sijui nani atatangulia, lakini mimi ndo amejaliwa, umauti umefika, unaniletea mtoto.
Anakaribishwa walete pale.
Mm.
Mnakutana msibani.
Simtambui.
Utamtafutia nyumba ya kumuingiza.
Mm.
Mm.
Kama yuko na babake yuko hai, amlete.
Mm. Mm.
Mimi sina neno kwa sababu siwezi kubadilisha kitu.
Mm.
Kama amezaa ndo
Ndio kama
Ishatokea.
ameshatokea.
Na yule ni mwanao tu.
Na mtoto hana kosa.
Na wewe ni mama mkubwa tu.
Ni damu ya watoto ya mume wangu.
Mm.
Kama kweli amezaa nje na rafiki yangu ni sawa, it's fine. Ni jambo la
Mm.
Na rafiki yako kabisa.
kheri. Sasa si ndo wanavyosema.
Si, na yeye anasikia.
Mume wako nini?
So me I'm happy kama amezaa nje, mume wangu ni rijali kidume, mtoto aletwe na yeye aje aniambie tu bwana mimi nimezaa nje, mtoto huyu hapa, I
Mm.
Hauna shida.
have no problem.
Mm.
Sasa wewe nawaambia waambia wenzako kawaambie.
Mm.
Mtoto anatakiwa na mama mkuu, ukawaambie.
Hainiumizi, haiwezi
Mama mkuu
Mama mkuu
kuniumiza.
anataka nini?
anamtaka
Mama mkuu
Anataka
mwanae.
anamtaka mwanae.
mwanae. Sawa.
Andaa kongamano mtoto afike Kijitonyama.
Uishia hapo hapo.
Kama ulivyotazama video hiyo, Esha alienda kwenye interview pale EFM akizungumza na kina Dr. Kumbuka na Dina Marius, ambacho aliulizwa ni kwamba Ali amekublock. Ni kwamba amekublock au mmeblokiana, kwa sababu ukienda kumsearch mtu aliyekublock huwezi kumuona. Sasa Esha alichoamua kukifanya naye akaamua kumblock Ali pia. Yaani baada ya kuona Ali amemlima lile kufuri, naye akaamua kumpa kufuri lingine, jambo ambalo watu wanajiuliza, yaani mpaka kwa nini mnafikia huku? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu? Na Esha anasema baada ya kuona vile akagundua tayari ALIKIBA hamuhitaji kwenye maisha yake. Kama unakumbuka, mwishoni mwa mwaka 2021 lilizuka lile valangati kati ya ALIKIBA, Shilole pamoja na Esha Buheti. Ni baada ya ALIKIBA kuweza kuintroduce Albamu yake ya The Only One King ambayo Shilole aliweza kualikwa na Alikiba alimposti kupitia Instagram page yake, lakini Esha alipostiwa kupitia Instagram page ya Kings. Kwa hiyo Esha kile kitendo hakujisikia vizuri, kwa nini Shilole amepostiwa kwenye page kabisa then mimi naenda kupostiwa kwenye Instagram page ya Kings, jambo ambalo likaa kama sio heshima, na hali ya kuwa Esha amekuwa akimsupport Alikiba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kile kitendo kikamfanya baada ya shughuli pale Esha akafanya interview akasema anajitoa kumsupport Ali sijui nini, aliongea sana. Sasa Alikiba akasema mimi Esha ni dada yangu na nilimweka kwenye kundi la ndugu, simweke kwenye kundi la kusema kwamba nitamwalika kama ambavyo nitamwalika mtu mwingine. Sasa Shilole baada ya kuona Esha ameongea kile kitu kwamba hajaalikwa ataacha kumsupport, watu moja kwa moja wakasema kwamba itakuwa kwa sababu Ali alimwalika Shishi, kwa sababu Esha na Shishi ni kama palikuwa panaonekana pana upinzani fulani hivyo kibiashara. Wote ni wapishi wa vyakula, wanafanya biashara ya chakula, kwa hiyo ikawa inaonekana ni nani mwenye wateja wengi, ni nani anapika vizuri, sijui nini. Kwa hiyo ni kama vile Esha alichukia kuona Shishi amealikwa tena amepostiwa na Ali, alafu yeye ambaye ni mtu amekuwa akimsupport siku zote hajafanya hivyo upande wake. So baada ya kuona vile, Shishi alifanya interview akasema wao walumbane tu, alafu malumbano yao ni kama vile hayamuhusu kwa sababu wote anawazidi followers. Kile kitendo kilimkera Alikiba. Alipoenda pale Clouds kwenye interview akasema hakumwalika Shishi na wala hana mazoea na Shishi na wala sio mtu wake wa karibu. Kwa kile kitendo tena baada ya Alikiba kujibu vile, Shilole akachukia, ikaonekana alivamia bwana bwana, maneno yakawa mengi, wakaanza kutambiana. Shilole akatoa hadi wimbo akamjibu Ali, yani mambo yakawa mengi tafrani, na Ali akaamua kumwomba msamaha Esha Buheti. Lakini sasa ikawa inaonekana Esha ameombwa msamaha na Ali, wamekuwa sawa, lakini kilichotokea sasa Esha akaungana na Shilole wakaanza kufanya interview, wakaenda kusapotiana. Sasa sijui ndo sababu ya Ali kuamua kumblock tena au sababu nini bado haijajulikana, lakini kwa hicho ambacho umekitazama na maelezo yake, comment yako iko wapi katika hili? Kwa sababu watu wengi wanasema mbona wewe kila siku ndo unamzungumzia mtu, mbona huyo Ali ana muda na wewe, na wewe usiwe na muda naye. Unajua mtu akionyesha hana muda na wewe, na wewe kuwa huna muda naye ili maisha mengine yaendelee, lakini mtu ana muda na wewe, wewe kutwa kucha una muda naye, inahusiana nini? Unaona, kwa hiyo comment zikawa nyingi sana, nikaona si mbaya tulilete hapa tuweze kujadili mimi pamoja na wewe, uweze kutuambia pia kwa upande wako unalichukuliaje jambo hili. Je, ni kweli Esha inabidi tu afanye mambo yake au aendelee kulalamika? Kwa sababu unapozungumza kani block kani nini, kama vile unalalamika fulani hivi, si ndio? Sasa hicho ndicho ambacho kimeonekana kwa upande wa Esha Buheti.
Kweli ameniblock.
Amekublock.
Yeah.
Sasa jambo jepesi tu.
Ngoja kwanza, ngoja tulia. Yeye kakublock au mmeblokiana?
No, ameniblock. So alivyo ni block na mimi nikaona acha ni block.
Kwa mmeblokiana sasa hivi eh?
Ni block, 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 block.
And block block block. Sababu ni nini?
Yaani najiuliza kwa nini ameniblock. Kama kulikuwa kuna issue angenitafuta tukaongea. Lakini pia ni wakati. Unajua kila jambo na wakati wake.
True, true. Mwongea kikubwa.
Kuna wakati mzuri, kuna wakati mbaya, kuna wakati wa kucheka na wa kulia.